Chaka tu chaka tunamaanisha kwamba kuna watu wanatuona live, wanatuona kwenye TV lakini hawatuonage live.
Sawa sawa dakta.
Unaona bwana? Mfano kama vile rais tunamuona hapa anahutubia nini, lakini hujawahi kumuona nini? Kumuona live. Siku ya siku wakipiga matangazo kwamba rais atakuwa sehemu fulani, lazima uende ukamuone live. Si ndio? Kwa maana wapo Watanzania wenzetu wanaishi vijijini hawajawahi kutuona live. Unaona bwana, hata wewe Diamond ukisema si niende kijijini kapige show, kama unaenda kupiga show kijijini usema mimi siwezi kupiga show kijijini kwenye vumbi, sio kweli. Unapiga popote, msanii yote anapiga kokote. Kwani niulize kitu, mimi nishaenda kufanya show Ulaya. Mimi nishafanya show Ulaya, Ujerumani.
Jerumani.
Unaona bwana, nishafanya Muster, nishafanya Bayern Munich, nishafanya show Frankfurt. Unaona? Lakini hao unaona wasanii wakubwa wanakwenda kufanya show Ulaya, mazambi yao yote mimi nimeyapata yako hapa na najua nafanya show wapi. Wakienda Ulaya sio kama naenda kuwapigia wazungu, wamekaa wazungu na melemeta wanamuona Diamond, wanamuona, sio kweli. Tunaenda kuwapigia Waafrika wenzetu. Ndio hiyo chaka tu chaka. Kama wanaenda Ulaya wasanii wakubwa wanapiga show kubwa, kwa nini wasiwapigie wazungu?
Sebleni.
Wazungu wakajazana pale wakasikiza Kiswahili na wazungu hawajui Kiswahili. Uliza kwa nini sasa wale kina nani kina Diamond kina Ali Kiba wanaenda kupiga show Ulaya, wanampigia nani? Wanapiga Waswahili wenzetu. Mswahili anaandaa show kule, aidha Mkenya ama nani Mfilipino au ni nani, anaandaa show. Mimi nimeenda kule nimeona da, nitapigaje show huku Ulaya? Na mimi Kiingereza sikielewi vizuri, kipande nda Kiingereza cha kumwagilia maji tu kidogo, au sio bwana? Lakini kumbe sio kweli bwana. Mzungu unamuona mmoja mmoja ni rafiki tu, best wako nini, lakini Waswahili hao wa Zambia wanani nini, ile ni chaka tu chaka. Hiyo ni chaka tu chaka.
Chaka tu chaka.
Chaka ni chaka.
Chaka ni chaka la Ulaya hilo.
Yes. Sasa unalinga ati mimi siwezi kwenda kupiga nani Msanga Ngongele Visiga. Siwezi kwenda kupiga Sika Kubiro huko Mkome. Siwezi kupiga Sika Geita wapi? Tunapiga Geita Oloshiwa hapana. Best Nasso mimi kila mwaka nakutana naye. Na kule ndo kwake Best Nasso kila mwaka.
Na iko vizuri.
Anapiga kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 msimu unaisha. Best Nasso le pale.
Mwaka mzima.
Akatae Best Nasso le pale anapiga ngoma za Kisukumani kule. Na kuna Wasukuma wanapiga wanafanya wasanii wakubwa sana Wasukuma wako kule. Unaona bwana, lakini hawajulikani Dar es Salaam. Ni Watanzania wako huko nje ya nchi, nani nje ya pembeni mwa Dar es Salaam. Lakini kuna wasanii wakubwa sana wako kule na wanajaza. Kwa wanatamani kuona na wasanii wanaotuona live, wanaotuona kwenye TV. Lakini kwa nini unalinga usiende kupiga show chaka tu chaka bwana? Chaka tu chaka ni show kali sana, usidanganye mtu. Kwanza show una enjoy. Unakutana kama vile mtalii, unakutana na mafisi sina nini polini. Unaona bwana? Chaka tu chaka wala wamezoea kupiga show hapa, wakienda Shinyanga wanapiga Shinyanga mjini, wanapiga Bariadi mjini kama hivyo. Ndugu zangu wanaenda kupiga Bariadi mjini. Ile ni mjini, sio chaka tu chaka, ile ni Bariadi.
Pale ni uwanjani, ni Bariadi kabisa, ni mjini. Simiyu ile.
Mimi moto nishapiga humo.
Eh.
Unaona bwana?
Najua baba.
Moto mimi nishagonga. Unaona bwana? Kwa hiyo wasidharau show za chaka tu chaka. Show za chaka tu chaka kwanza tunawapa fursa wale wasiotuona live.
Ewa.
Umeona vizuri? Wana enjoy, wanafurahi. Bwana, kwanza sisi wasanii wa comedian wanatoa stress hata kama walikuwa na stress zao. Wana enjoy kweli kweli siku hizi. Na bei zetu za kule unalingana na wale. Uwezo mtu wa polini kule kijijini ukamwekea 10,000 humuoni. Atajiiba iba tu kuja kuchungulia chungulia kuone tu live basi ataondoka. Lakini bei za kule ni shilingi.
Basi nikurudishe studio, nikurudishe studio, nikurudishe studio.
Yes.
Na mtaka njoo hapa.
Nina swali moja.
Sawa, la mwisho.
Unaona bwana?
La mwisho kwa mzee wetu, msimchoshe.
Umezungumza kuhusiana na Ujerumani ukasema kuna Waswahili lakini kuna wazungu. Sasa wale wazungu ulikuwa unaongea nao lugha gani kwenye comedy zako?
Kwa sababu sina mpango nao wazungu, tutaongea nao nini? Wazungu nawaona na wananiona, tunapishana pishana. Angalia humo utaona kwenye akaunti yangu hiyo Kingwendu G, angalia utaona kila kitu. Nazungumza Kiingereza labda na mzungu ameniuliza maswali labda bwana nakuonaga Dar es Salaam, I love you Mr. Kingwendu, na mimi namjibu tu I love you to you my friends. Bwana. Unaona bwana. Kwa hiyo show zetu chaka tuchaka, mimi hapa nimesha saini chaka tuchaka jamani, so siri nimekubali mapromota, nimechukua donge nono tu na bado ameniahidi kudonge na nani kweli. Alafu ni washauri tu mapromota, chaka tuchaka kokote mkoa wote ule unapotaka kufanya show, angalia kwanza majira. Angalia nani maisha yao yako vipi, uchumi wao ukoje. Unaona bwana, kufanya umeelewa vizuri hapo?
Nakuelewa.
Inamaanisha kwamba kuna ile misimu ya hela. Chaka tu chaka, au upeleke msanii hata Diamond au msanii mkubwa umpeleke msimu hapo kwenye watu wanalima, haumuoni mtu yoyote. Hata awe msanii wa aina gani. Hata hapa Dar es Salaam pale tunaangalia na maisha.
Sawa, hilo tutalifanyia kazi, tutalizungumzia, tutalizungumza nje ya kamera.
Mfano Mwanza kwa kanda ya Ziwa kuna mipunga, msimu wa mpunga.
Kwenda Mtwara uvizie msimu wa korosho.
Sawa.
Kama msimu wa korosho hamna Mtwara upati hela.
Wewe utatushauri off camera, utatushauri off camera.
Utatushauri.
Ah, okay.
Utatushauri off camera.
Huo ni
Yes.
Huo ni ushauri wetu, usitoe siri.
ushauri wetu.
Ili tupate maisha wote. Sio mnapeleka show ovyo ovyo tu.
Sawa, sawa. Utatushauri off
Ah.
Tutakula za vichwa alafu tutaambia viti bure bila sababu.
camera. Sawa, tulia. So, turudi tuendelee kwa kumalizia.
Tutaambia mavumbi. Tutaambia mavumbi.
Sawa, sawa mkongwe. Turudi kwa kumalizia, sisi tuseme tu shukurani zetu za dhati ni Muzo Furniture kwa kuweza kuonyesha nia thabiti kabisa kuweza kusponsor hiki kitu katika ukubwa wake ambao anaweza kusponsor, lakini pia haitatoa maana halisi ya Chaka tu Chaka kwamba Muzo Furniture mkisikia na sponsor sasa ndo tuseme kwamba tutaenda huko kujenga majukwaa makubwa yanawaka taa. Ni pale pale kwenye mchanga. Kwa hiyo kama kuna cha mwisho cha kumalizia, nikiwa kama influencer, ni influencer ya wa Muzo Furniture ambao tumefungua hii workshop hapa maeneo ya opposite kabisa na ustawi wa jamii.
Mm.
Tuna wasikiliza waandishi wa habari ili tuweze kuendelea na majukumu mengine. Kama kuna cha kumalizia. Kama
Labda kuhusiana na hilo jukwaa, kwa sababu kwa mujibu wa posti ya Fid Q Twitter kule alisema kwamba kilichowashangaza wengi ni ukubwa wa jukwaa. Sometimes Chaka Chaka wanakuwa na show kinyoka nyoka, wanahofia labda isifunguliwe kwa rahisi. Sasa jukwaa litakuwa la aina gani kwa defense pia kwenye nyoka nyoka zisiende kwa ili kuonesha furniture pia kwenye hilo show?
Kwa sababu jukwaa ni mbao, sijui umeshanielewa, inahusiana asilimia kubwa na mbao, lakini pia tunasema kwa sababu ni show za asili, kwa hiyo sisi tunao ule mchoro ambao tumemwambia Muzo Furniture tunahitaji stage yetu iwe hivi, ambapo bado itakuwa ni chaka tu chaka, ipo katika uasili wake. Kwa hiyo nadhani tuna show Songea, tuna show Songea tarehe 17,
Eh. 17.
16, 17.
16 kwa
16 kwa 17.
17, Jumamosi na Jumapili.
Jumamosi na Jumapili. Kwa
Yeah.
Na Mtumbo.
hiyo na Mtumbo kuna sehemu inaitwa Mchomorwa.
Okay, Mchomoro.
Ya, kwa hiyo tunaenda kuanzia, mkitaka kujua kwamba milango imefunguka, tunaanzia tarehe 16 kwa 17 na Mtumbo, kijiji cha Mchomorwa Songea. Tuna tamasha kubwa pale la Chaka tu Chaka ambao sponsor wa kwanza ni huyo Muzo Furniture pamoja na Baba Ikram.
Yes. Baba Ikram, yes.
Ya, kwa hiyo tuko vizuri. Yaani ni show ambazo tutazifanya kuanzia Januari mpaka Disemba.
Yes.
Umaskini ni bye bye tena hiyo.
Goodbye.
Maisha.
Kupanda pikipiki basi tena. Hatupandi boda boda sasa hivi.
Asanteni. Asanteni ndugu waandishi wa habari. Karibu sana Muzo Furniture for everybody.
Pamoja sana.
Yes. Dar es Salaam unaona ni chaka tu chaka.
Eh.
Na Jay-Z alikuwa ni msanii mkubwa sana miaka hiyo na mpaka leo ni
Eh.
Kaja na familia.
msanii mkubwa. Kaja na familia na kule wakaposti Mwananyamala wakasema Jay-Z and Village.
Mwananyamala.
Jay-Z and village.
And Village.
Lakini ni Mwananyamala, ile Mwananyamala ni village.
Ni village. Yeah.
Lakini wenzake hawajamsema vibaya.
Hawajamsema vibaya, tulikuwa tunafuatilia.
Walisema hiyo ni safi, umewafikia watu wako huko ulipo.
Eh.
Sawa.
Safi.
Basi timu yangu tuingie staff room hapo, wasanii wangu kwa kuendelea na fashion nyingine.
Asante sana.
Mmefanya kazi nzuri.
Tukamalize mikataba.
Kamalize mikataba.
Mm.